Kukutana na mtu mkafahamiana kwa muda mfupi na ukamwamini? Pengine wewe ni mtu unayeamini watu kirahisi sana. Sikiliza huu mkasa. Nchini Rwanda, mtu mmoja amekamatwa baada ya zaidi ya miili ya watu 10 kugunduliwa ikiwa imezikwa katika shimo lililokuwa limechimbwa ndani ya jiko la nyumba yake. Kwa mujibu wa polisi, mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 34 anayeshukiwa kuwa muuaji inasemekana aliwachukua wahanga kutoka katika baa na kuwaleta hadi nyumbani kwake ambapo amepanga katika eneo la kitongoji cha Kigali. Inaelezwa kuwa mshukiwa huyo awali alikamatwa mwezi Julai kwa tuhuma za wizi na ubakaji pamoja na makosa mengine, lakini alipewa dhamana kutokana na ukosefu wa ushahidi kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya ndani. Chanzo cha RIB kimeeleza kuwa mshukiwa alikiri kwamba alijifunza kuua kwa kuchunguza wauaji maarufu wa kihistoria na kwamba aliwasha acid ili kuyeyusha baadhi ya miili ya wahanga wake. Kwa mujibu wa chanzo hicho, mtuhumiwa huwalenga wale wasiokuwa na familia au marafiki wa karibu au wale ambao wanafanya biashara ya ngono, na hapo huwapeleka nyumbani kwake, kisha kuwanyang'anya simu zao na mali zao na kuwakandamiza hadi kufa na kisha huwazika katika shimo hilo. Mpaka hapo mtazamaji, kama wewe ni mtu ambaye unaamini watu kirahisi, basi kupitia stori hii kutoka nchini Rwanda itakufundisha kitu. Naitwa Doreen na hii ni Swahili Times.